Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wana JMAT wenzangu, wa Tanzania wenzangu, wana Dar es Salaam, wana wa Mburahati, wale watu wa JMAT, wale watu wa BAKWATA. Leo kipekee kwangu imekuwa siku adhimu sana. Muda huu nazungumza na wewe niko ofisini kwa Sheikh. Huyu ni Sheikh Othman Michael, naye kwa heshima na taadhima tumemuomba na tumekubaliana na amependa na amekubali. Ananiambia tuharifuni kwamba insha Allah siku ile ya tarehe 21 na yeye tutakuwa naye. Basi fali tafadhali Shekhe, huu ni muda wako wa kusema chochote, kuwaambia watu wa JMAT wanakusikiliza shekhe wangu. Asante.
Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam shekhe.
Awali ya yote tunamshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hizi ambazo tunaziona kwa macho, na tunamwomba Allah atuzidishie, lakini pia shukrani za pekee tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tutazidi kumshukuru kutujalia sisi ni Watanzania na tumeikuta nchi imepoa, nchi ina baridi, nchi ina amani. Tamko letu elekezi kila Muislamu na asokuwa Muislamu kwa pamoja na kwa infiradia pekee pekee, kila mmoja achukue nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidumishe amani katika nchi yetu mpaka siku za mwisho za dunia kuisha. Tanzania ni dini, Tanzania ni dhahabu. Tuna enjoy, hatujawahi kushuhudia vita na tunamwomba Allah tusishuhudie. Kwa sababu tunaona nchi za wenzetu mbali yanayoendelea Syria, Palestine, tunatokwa na machozi, watoto wanakufa na njaa, wote ni ukosefu wa amani. Mimi mwenyewe binafsi kama Othman Michael nilikuwa naomba njia ili nipate kuchangia nchi hizo zilizokosa amani chochote, kwa sababu inanitia huruma mpaka nalia. Sasa pale tunapoona uvunjifu wa amani kama mashehe, hatukubali, lazima tuseme. Na tukiitwa sehemu ya kusemea, watu wamekaa wamefikiria kuzungumza jambo la amani, tunaona walichelewa, ilikuwa watushirikishe pia katika maandalizi. Kwa hiyo tumeambiwa kuna kongamano hili la amani, siku ya amani duniani tarehe 21 mwezi wa 9. Namwomba Allah nisife wala nisiumwe siku hiyo, yale maneno alioniwekea kwenye kifua nije kuyahamasisha kuhusiana na amani.
Amina Rabbi. Amina Rabbi.
Wapenzi wote wetu wote wanaotufuatilia, tuungane kwa pamoja, twendeni tukaizungumze amani na tuombe dua dhidi ya nchi yetu, na tunamwomba Allah ajalie insha Allahu khairi uchaguzi mkuu upite kwa salama salimini.
Amin. Amin.
Leo katika khutba ya Ijumaa leo nilizungumzia amani, lakini tuna busatu letu kila Ijumaa. Katika Ijumaa hii nilisema insha Allah Jumapili nitafanya mkesha wa dua, nitafanya na vichinjo, lakini dua hii si kutafuta pesa, dua hii si kutafuta chochote. Nimesema nitajitolea kuombea amani nchi ya Tanzania, na nina imani Mwenyezi Mungu atatusikiliza kwa sababu anapenda kuombwa.
Amina Rabbi. Amin.
Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Naam.
Allah anasema tumuitikie, tumwamini, atatufanyia. Nasi tushamuitikia kwa mengi na tunaendelea kumuitikia. Kwa hiyo Shekhe, umekuja kunipa mwaliko huu, tayari nilishaandaa Jumapili dua.
Naam mwalimu. Imekwenda pamoja.
Sasa kwa kumaliza maneno yangu, nimeona sisi hatuwezi kupaa kwa ubawa mmoja, lazima tupae kwa mbawa mbili.
Naam. Naam.
Siku zote jitihada zinaenda pamoja na dua. Jitihada ni mchana, dua ni usiku.
Naam.
Sayyidina Abu Huraira alikuwa akimlingania sana mama yake. Alipomkatalia alienda kwa Mtume bila ikhtisari, akiambia kuntu ad'u ummi ila alislam. Mama anamwambia wewe Muislamu, kakataa. Sasa mimi nishafanya harakati, Sasa wewe fad'u llaha ta'ala liya an yahdiya umma Aba Huraira. Sasa mimi nishafanya harakati, wewe omba dua. Mtume asema Allahumma hdi umma Aba Huraira. Asema alivyoomba vile, fakharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah. Sasa na mimi nasema hili jambo tutaka kufanana na Abu Huraira. Nitafanya dua yangu usiku, harakati yangu sasa mchana kumwambia Allah, inna laka fi nahari sabhan tawila, kule ulisema qumil laila illa qalila.
Illa qalila.
Mimi nitasimama usiku, harakati yangu ya mchana tarehe 21 nitakuwepo.
Allahu akbar.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi shekhe kashasema bwana, wewe na mimi nani bwana? Tukutane tarehe 21 Mburahati kwa ajili ya jambo la amani. Wallahu waliyu tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran biasmaikum.